Karibu tena Pop Recaps, na leo nawaletea movie kali inayohusu Seyun, mwanafunzi mwenye aibu ambaye maisha yake yanabadilika baada ya tukio moja lililomfanya kuwa maarufu ghafla shuleni. Je, ataweza kutumia nafasi hii kubadilisha maisha yake na kupata heshima aliyokuwa akiitamani? Endelea kutazama hadi mwisho kujua kitakachotokea. Hadithi inaanza na Seyun, mwanafunzi mtulivu anayezingatia masomo yake na huepuka kujiingiza katika mambo ya wengine. Hata hivyo, siku moja anajikuta katika hali ya aibu kubwa ndani ya basi. Kwa bahati mbaya, amevaa nguo ya ndani ya baba yake na abiria mmoja anachanganya uvimbe wa ajabu ulio chini ya nguo zake na silaha iliyofichwa. Akiamini kuwa yuko mbele ya mhalifu, mwanamke huyo anampiga kofi bila kufikiria. Ili kufanya hali kuwa mbaya zaidi, mtu anarekodi tukio lote na video inaanza kuenea haraka. Wakati Seyun anafika darasani kwake, sifa yake tayari imeharibiwa, huku kejeli na minong'ono vikimfuata kila mahali. Akiwa ameaibika kabisa, anaelekea kwa hasira kwenye kantini, lakini huko pia anaingia matatani tena. Katikati ya hasira yake, anagongana kwa bahati mbaya na Yujang, mwanafunzi maarufu zaidi shuleni, na kuku wa kukaanga aliyobeba unamwagika juu ya koti lake. Seyun anaingiwa na hofu na anaomba msamaha mara moja. Hata hivyo, Yujang hakasiriki. Jambo hilo linamfanya avutiwe kabisa na wema wake. Kwa sekunde chache, Seyun anasahau matatizo yake yote na anaweza kuzingatia yeye pekee. Hata hivyo, ndoto yake inatoweka wakati mmoja wa marafiki zake anamwambia kuwa Yujang tayari anatoka na mwanafunzi wa chuo kikuu. Zaidi ya hayo, anamwambia kuwa yuko mbali sana na uwezo wake, ingawa pia anamshauri kubadilisha mwonekano wake ili apate nafasi fulani kwa wasichana wengine. Baadaye, wakati wa darasa la muziki, Seyun anamwangalia Yujang akipiga piano na kuanza kufikiria maisha kamili pamoja naye. Katika mawazo yake, wanaishia kuoana, wanaanzisha familia na kuishi kwa furaha. Hata hivyo, mawazo yake yanakatizwa na Sang Yang, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho ambaye anagundua mara moja kile anachohisi kwa Yujang. Sang Yang anatumia hali hiyo kumpendekezea ashindane pamoja naye katika uchaguzi wa baraza la wanafunzi. Anaeleza kuwa kushinda kampeni kunaweza kumsaidia Seyun kurejesha heshima ya wanafunzi wenzake na hata kuvutia umakini wa Yujang. Akishikilia uwezekano huo, kijana huyo anakubali kujiunga na timu yake. Muda mfupi baadaye, Seyun anakumbana tena na tatizo wakati mwanafunzi mwingine anamwonyesha mchoro mchafu wa Yujang akiwa uchi huku akipiga piano. Akiwa amekasirika, anamnyang'anya mchoro huo na anakataa kuurudisha, akiwa ameazimia kulinda heshima ya msichana anayempenda. Matokeo yake, wote wawili wanagunduliwa na kuadhibiwa kwa kusafisha darasa. Licha ya adhabu hiyo, Seyun anahisi fahari fulani kwa kuwa amejitetea kwa mara ya kwanza. Hata hivyo, hisia hiyo ya kuridhika inatoweka wakati anaanza kuhisi maumivu makali ya tumbo. Akiwa amekata tamaa, anakimbilia chooni na anapopita mbele ya kundi la wanafunzi, anajaribu kuonekana mtulivu ili kuepuka kejeli mpya. Kisha anaelekea choo cha ghorofa ya pili, lakini mwanafunzi anayejiona mmiliki wa eneo hilo anamzuia kuingia. Kutoka ndani, kijana mwingine anayevuta sigara anauliza nani yuko nje, na mwenzake anajibu kuwa si mtu muhimu. Kauli hiyo inaumiza sana fahari ya Seyun ambaye anajihisi tena kuwa asionekana kabisa. Wakati huo, Wonde anaonekana, mmoja wa wanafunzi wanaoheshimiwa na kuogopa zaidi shuleni. Mara tu anapoingia chooni, mazingira yanabadilika kabisa. Wonde anawakemea vijana hao kwa kuvuta sigara na wanarudi nyuma mara moja, kwani hata wanafunzi wenye matatizo zaidi wanajua hawapaswi kumpinga. Seyun anahisi nafuu kumuona, ingawa anajaribu kuondoka kabla hajavutia umakini wake. Hata hivyo, Wonde anamzuia na wanaanza kutembea pamoja, jambo linalosababisha macho ya hasira kutoka kwa wale waliokuwa chooni. Wakiwa njiani, Wonde anagundua kuwa Seyun anapanga kushiriki katika uchaguzi wa wanafunzi na anafichua kuwa yeye pia ana nia ya kugombea. Wonde anapoweka mkono wake begani mwa Seyun, kwa mara ya kwanza Seyun anahisi kuheshimiwa. Hata hivyo, furaha hiyo inadumu kwa muda mfupi sana. Anapopokea alama zake, anagundua kuwa ameshika nafasi ya mwisho darasani na marafiki zake wanaanza kumdhihaki bila kupumzika. Kisha mmoja wao anakiri kuwa huwa anaghushi ripoti zake ili kuepuka kukemewa na mama yake. Akiwa amekata tamaa, Seyun anaamua kumwiga. Mama yake anapoona alama hizo nzuri za bandia, anafurahi sana kiasi kwamba hata anamnunulia vitafunwa vyake anavyovipenda bila kushuku kuwa ni udanganyifu. Akiwa ametiwa moyo na matokeo hayo, Seyun anakusanya ujasiri wa kumkaribia Yujang na kumpongeza kwa namna anavyopiga piano. Yeye anapokea pongezi hiyo kwa tabasamu na anamshukuru kwa upole. Kwa Seyun, Tukio hilo dogo linawakilisha ushindi mkubwa, ingawa furaha yake inatoweka tena wakati wanafunzi wanaomtesa wanapotokea tena. Vijana hao wanaanza kumdhihaki na kumzingira, huku Seyun akijaribu kujitetea bila mafanikio. Anaposhindwa, kwa kukata tamaa anasema kuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa mshangao, wanyanyasaji hao wanasimama na wanaamua kutompiga siku hiyo, wakionyesha kuwa hata wao bado wana chembe ya huruma. Baadaye, wakati wa mkutano na mkuu wa shule, Seyun anagundua ukweli wenye maumivu zaidi. Sanjun amekuwa akimdanganya tangu mwanzo na hotuba zake zote za kumtia moyo zilikuwa sehemu ya mpango. Kwa kweli, Seyun hakuwahi kuwa chaguo lake la kwanza kama mgombea mwenza, bali alikuwa mgombea wa mwisho aliyebaki. Akiwa amekasirika kwa kuhisi ametumiwa, Seyun anavunja ushirikiano wake na Sanjun na anaamua kumuunga mkono Wonde. Hata hivyo, mshangao mwingine unamgoja. Wonde anamjulisha Yunji, mwanafunzi mwenye miwani anayejulikana kuwa mwenye akili zaidi shuleni, ingawa pia anajulikana kwa tabia yake ya majivuno. Wonde anatangaza kuwa Yunji atakuwa mgombea mwenza mpya wa Seyun na hata anadokeza kuwa wanaweza kuelewana vizuri. Hata hivyo, Yunji anamtazama moja kwa moja na kuweka wazi tangu mwanzo kuwa hampendi hata kidogo. Mbele ya kauli hiyo isiyotarajiwa, Seyun anabaki ameganda kabisa. Akiwa anarudi nyumbani, Seyun anakutana bila kutarajia na dada mrembo wa Wonde. Anamtazama kwa udadisi na anadhani kuwa ametoka kuzungumza na mpenzi wake kwa simu. Hata hivyo, Seyun anakiri kwa aibu kuwa hana mpenzi. Baadaye, wanakaa pamoja ndani ya basi na wakati fulani mikono yao inagusana kwa upole. Kwa Seyun, mguso huo mdogo unafanya dunia ionekane nzuri tena. Zaidi ya hayo, msichana huyo anachezea nywele zake huku akimtazama kwa upole, jambo linalomfanya aamini kuwa huenda anamuona kuwa wa kupendeza. Hata hivyo, utulivu huo unavunjika wakati kijana mwenye mvuto mkubwa anapopita karibu nao akiwa na kujiamini huku akitupa sigara. Anapomwona, Seyun anajihisi duni tena, kwani wakati yeye analazimika kugushi alama zake, mgeni huyo anaonekana kuwa na sura kamili ya mhusika mkuu. Baadaye Seyun na dada wa Wonde wanapanda pamoja kwenye gurudumu la Ferris na wanafurahia muda usiotarajiwa juu ya jiji. Kwa utani, yeye anaweka pini ya nywele ya rangi ya waridi kwenye nywele zake na anasema anaonekana wa kupendeza. Seyun anaona haya, ingawa kwa mara ya kwanza hamkerei kusikia kauli hiyo. Hata wanapiga picha pamoja na kuaminiana kati yao kunazidi kuongezeka hadi pale msichana huyo anapoweka mkono wake mabegani mwa Seyun kwa kawaida tu. Hata hivyo, mkutano huo mzuri unakatizwa ghafla wakati msichana huyo anapoingia kwenye gari la mwanaume wa ajabu ambaye uso wake umefichwa. Anapomuona akiondoka, Seyun anavunjika moyo kabisa. Ili kumfariji, Wonde anampa saa janja kama ishara ya shukrani. Seyun anapokea zawadi hiyo kwa hisia na anaanza kujiuliza kama hatimaye wanakuwa marafiki wa kweli. Siku iliyofuata, wakati wa mapumziko, Yujung anatokea mbele yake na kumuuliza alifanya nini baada ya masomo. Seyun anakiri kwa uaminifu mkubwa kwamba alikuwa na msichana. Ingawa Yujung anajaribu kuficha, macho yake yanaonyesha mara moja wivu na kero fulani. Seyun anapoona hisia hizo, yeye pia anakasirika na anamkumbusha kuwa hana sababu ya kuumia, kwani kati yao hakuna uhusiano wa kimapenzi. Kisha anarudi darasani ambako Yunji anamkatiza ili kumwambia wazi kuwa hata kama atakuwa makamu wa rais wa wanafunzi, yeye ataendelea kuwa na mamlaka kama rais wa darasa. Wakati mvutano ukiendelea kati yao, Seyun anagusa uso wake kwa wasiwasi na Yunji anaona mwanga wa saa yake mpya. Mara moja anamtuhumu kuwa ameiba saa hiyo. Kisha mwanafunzi mwingine anamnyang'anya, anaiweka mkononi mwake na anadai mbele ya wote kuwa ni yake. Hali hiyo inaonekana haiwezekani kueleza, lakini wakati huo Wonde anaingia darasani. Uwepo wake unawafanya wanafunzi wajitenge mara moja. Kwa mamlaka kamili, anakabiliana na kijana huyo na kumuonya asije akaiba tena kitu cha rafiki yake. Kisha anatangaza mbele ya darasa lote kuwa yeye mwenyewe alimpa Seyun saa hiyo kama ishara ya urafiki wao. Kabla hajaondoka, anamuomba akutane naye usiku huo ili aende naye nyumbani. Baadaye, Seyun anawasikia wanafunzi watatu wakizungumza kuhusu mvulana mwenye sura nzuri zaidi shuleni. Kwa kuwa hakuna anayemtaja kwa jina, yeye anakohoa kwa makusudi ili kuvutia umakini wao. Wanapomtambua, wasichana hao wanajiondoa mara moja na kumpisha njia, jambo linalomfanya Seyun ajihisi mwenye nguvu kwa muda mfupi. Hata hivyo, hakuna kinachomtayarisha kwa kile anachokiona anapofika nyumbani kwa Wonde. Makazi hayo ni ya kuvutia sana, kwani yana kafeteria ya binafsi, maktaba kubwa na vyumba viwili vya chini ya ardhi. Zaidi ya hayo, Wonde anampeleka katika chumba kilichoandaliwa mahsusi kwa ajili yake, chenye teknolojia ya kisasa na kisichopitisha sauti kabisa. Hata anamkabidhi kadi ya kuingia ili aweze kuingia na kutoka kwa uhuru.
Wakati huo, Seyun anatambua kwa mara ya kwanza kiwango halisi cha utajiri na ushawishi wa familia ya Wonde. Licha ya starehe zote hizo, Wonde anamwomba jambo moja tu. Seyun lazima awe na adabu na upole kwa kila mtu, kwa sababu tabia yoyote isiyofaa inaweza kuhatarisha kampeni yake ya uchaguzi. Wakati huo huo, kati ya Seyun na Yunji unaanza kujitokeza uhusiano wa ajabu wenye mchanganyiko wa kero na mvuto. Ingawa wanabishana kila mara, kila mzozo unafanya mvutano kati yao kuongezeka. Siku iliyofuata, mtu anasambaza tena darasani mchoro ule wa utata wa Yujung akiwa uchi akipiga piano. Akiwa amekasirika sana, Yujung anadai kujua ni nani aliyesababisha fedheha hiyo. Mashaka yanaelekezwa haraka kwa Junte kwa sababu sahihi yake inaonekana kwenye mchoro. Mwalimu anapomkabili, mwanafunzi huyo hawezi kukataa tuhuma hizo. Akiwa ameogopa, anajaribu kwa kukata tamaa kupata msaada wa Seyun, lakini Seyun anaepuka kumtazama. Mvutano unaongezeka wakati mwalimu analinganisha mwandiko wake na kuthibitisha kuwa Junte ndiye aliyefanya mchoro huo. Akiwa amebanwa mbele ya wote, kijana huyo anamlaumu Seyun kwa kufichua mchoro huo. Zaidi ya hayo, anamuita msaliti na kumdhihaki kwa kutokuwa na marafiki wa kweli, jambo linalosababisha darasa lote kucheka. Hatimaye, Seyun anachoka kuvumilia fedheha hizo na anasimama. Kwa uthabiti anasema kuwa kama Junte alikuwa na ujasiri wa kuchora kitu cha aibu kiasi hicho, basi pia anapaswa kuwa na uwezo wa kukabiliana na matokeo mbele ya kila mtu. Baada ya kusikia maneno hayo, mwalimu anamwamuru mhusika kupiga magoti na kumuomba msamaha Yujung. Muda mfupi baadaye, Wonde anamwalika Seyun kwenye sherehe iliyoandaliwa na wanafunzi wa mwaka wa mwisho. Wazo kwamba mtu anayekuwa akidhalilishwa kila wakati kama yeye anaonekana anastahili kuhudhuria linamshangaza sana. Anapofika, Wonde anampokea binafsi. Wakati mwenyeji wake anaonekana maridadi akiwa amevaa nguo za kawaida, Seyun anafika akiwa na sare ya shule, akiwa hana nafasi kabisa. Kisha Wonde anamweleza sheria kali za kundi hilo. Ndani ya sherehe, simu na picha zimepigwa marufuku hata kwa kuangalia saa. Mlangoni, Seyun analazimika kuvua viatu vyake na kukabidhi simu yake kama wageni wengine wote. Anapoendelea mbele, wasichana kadhaa wanamdhihaki kwa sababu wanadhani yeye ndiye anayehusika kuandaa chakula. Ndani, mazingira yako nje ya udhibiti kabisa. Taa zinamulika mahali hapo, huku wanafunzi wakicheza, wakibusiana na kufurahia bila wasiwasi wowote. Muda mfupi baadaye, Wonde anapanda jukwani na kuwatambulisha kwa fahari Seyun na Yunji kama wagombea wenzake. Seyun anapoonekana mbele ya wote, wasichana kadhaa wanaanza kupiga kelele, wanamuita wa kupendeza na hata wanajaribu kumbusu. Baada ya kudhalilishwa kwa muda mrefu sana, kupata umakini mkubwa kiasi hicho ni jambo ambalo karibu hawezi kuamini. Wakati wa sherehe, kijana wa ajabu aliyevaa barakoa ya mbwa anaonekana akigawa vinywaji vya bluu na anamsukuma Seyun anywe kimoja. Seyun anasita kwa sababu anajua mama yake anaweza kugundua ikiwa atarudi akiwa ananuka pombe. Hata hivyo, mtu mmoja anamchokoza na kuumiza fahari yake. Akiwa ameazimia kuthibitisha kuwa si mwoga, Seyun anakunywa glasi yote kwa funda moja. Kinywaji hicho ni kikali sana na ndani ya dakika chache tabia yake inabadilika kabisa. Anaacha aibu yake nyuma na anakuwa kitovu cha sherehe. Hata hivyo, hali inaharibika wakati mwanafunzi mwingine anapoanza tena kumchokoza. Akiwa amesukumwa na hasira zote alizokusanya kwa miaka ya kudhalilishwa, Seyun anampiga ngumi kali usoni. Kwa yeye, ngumi hiyo ni ukombozi, ingawa mtu anarekodi kwa siri kila kitu kwa simu. Wonde anapogundua mzozo huo, anamuondoa Seyun haraka na anamkabili kijana aliyepigwa. Kwa uthabiti, anamkumbusha kuwa tayari alimtambulisha Seyun kama rafiki yake na anamwamuru aondoke. Baadaye, sherehe inaendelea na Seyun anaishia kuzungukwa na wasichana akiwa na hakika kuwa anaishi usiku bora zaidi wa maisha yake. Hatimaye, pombe inamshinda na anaanguka akiwa hana fahamu katikati ya vurugu. Asubuhi iliyofuata, Seyun anaamka akiwa uchi kabisa ndani ya chumba asichokijua. Hofu inamtawala anapojaribu kuelewa kilichotokea. Kisha anagundua kuwa dada wa Wonde amelala kwa utulivu pembeni yake. Seyun anabaki ameganda na anajaribu kukumbuka matukio ya usiku uliopita, lakini kumbukumbu zake ni za ukungu na anaweza kutambua vipande vichache tu. Bila kutaka kumwamsha, anatoka kitandani kimya kimya na kuondoka nyumbani humo kwa uangalifu mkubwa. Baadaye anamkiri mmoja wa marafiki zake kuwa alikesha na msichana. Mwanzoni rafiki huyo hamwamini, lakini Seyun anasisitiza kuwa kweli ilitokea, ingawa hakumbuki walifanya nini hasa. Kwa bahati mbaya, mtu mwingine anasikia mazungumzo hayo na uvumi unaanza kuenea haraka shuleni. Ndani ya muda mfupi, kila mtu anaamini kuwa Seyun alikesha kwa ukaribu na msichana na taswira yake inabadilika kabisa. Karibu mara moja, anaanza kuonekana kama mvulana mwenye mafanikio kwa wasichana na wanafunzi wengi wa kike wanaanza kuzungumza juu yake kwa kuvutiwa. Hapo ndipo tunafikia mwisho wa sehemu hii, lakini safari ya Seyun bado haijaisha. Endeleeni kuwa nasi kwa sababu sehemu ya pili inakuja hivi karibuni, ambapo tutajua nini kitaendelea baada ya mabadiliko makubwa katika maisha yake.